Hii ni stori yangu na si ya kawaida. Ilianza kwa DM. Ile DM yenye unajua ukifungua maisha yako inaweza chukua direction nyingine kama ya huyu mzee wa chapo. Nilikuwa nimetulia tu hapo hivyo IG, nikaona huyu mresh, ikaanza hivi. Huyu mrembo si ametii walai, wacha ni shoot my shot, hii kitu initoke. Huyo ilikuwa mimi. Niliandika tu message moja, lakini sikuwa najua hiyo message itanipeleka kwenye ilinipeleka. Huyo crush alikuwa anaitwa Shiko. After nimemtumia DM, akareply, "Oh, unajua vile umechekesha roho yangu. Si tumeet at least nikuone." Mimi na zile guts zangu nikareply, "Haha, we, hii imeenda. Mungu siubariki wengine pia bana." Sikujua ingekuwa rahisi hivyo. Nilijipata nimefall in love na yule penka sele. Mapenzi ilikuwa ishatoka kwa 30, tukaingia 35 juu ya tax. Tukaanza video calls daily, memes hapa na pale kila siku. Alikuwa ananiita babe hata kabla tujaonana, of which ilikuwa red flag, lakini mimi niliona hiyo ilikuwa ya brown. Shiko aliniDM siku moja na akasema, "Ulisema about kumeet, nataka nikuone face to face. Hii weekend unaionaje babe?" My friend, siku ya kwanza kuona Shiko nilijua nimenyolewa. Mrembo alikuwa on fire. Nilijipata nikistama na vile mi hujichocha mbele ya mbogi. Smile yake ingetuma karibu nimtolee pin ya M-Pesa, ingawaje nilikuwa na 140 pekee na ndio ilikuwa fair. Shiko akaniuliza, "Steve, naona uko na kaa energy kakupenda sana. I hope it's till death do us part. Heartbreak tuisikiliange na yule Philo, yule the director." Mimi nikamshow, wacha hizo. Mimi ni msee loyal kama lawyer. We ended up dating kama miezi 3 hivi. Mapenzi ilinifanya nione enyewe huyu ni wife material, mama ya watoto wangu. Lakini kumbe fiti ilikuwa imejiandikia story na ikasubmit kwa mkurugenzi. Tuliingia deep sana kwa hii mapenzi mpaka nilianza kusahau kucheza safe, cause nilikuwa sure nishamtrust. Siku moja after party tulikuwa kwa room yangu. Mambo tulifanya kama yenye tu pia wewe ungefanya, na ikaenda vile yenyewe huwezi rewind. Baada ya miezi kadhaa, Shiko alianza kuwa na mood swings. Nikashangaa. Then one day alipost kitu kwa status yenye ilinifanya nipige moyo konde na beats za Boutross. Post yenyewe ilikuwa inasoma hivi: "Guys, najua itashangaza wengi, but nimekuwa na HIV kwa miaka 2 sasa. Nimekuwa naogopa kusema. I am sorry to anyone affected." After niliona hiyo post, nilihisi kimrima mrima. Ingawaje sikuwa na sweta, bado nilisweat. Nilishindwa hata kupumua. And I reacted. No way, haiwezekani. Kidogo kidogo nikajipata pale level 1 hospital nikingoja doc aje na result ya test. But zile dakika nilingoja zilikuwa kama miaka ya corona. Then doc alikam na result mkononi. Daktari akaniita, "Steve, result zako ni positive." Hapo na hapo nikajua nilipoteza kila kitu, mpenzi na mapenzi, maisha yenye nilikuwa najua, na hata dreams zangu za kumuoa Shiko. Na yote ilianza tu kwa DM moja. What if ningecheza safe? Na kama ningefanya research yangu kumhusu? Kama ningejua mapema walai. Bro, hiyo ndiyo story yangu. And I now live in regret. Kama uko pale nje, cheza safe. DM inaweza kukupeleka kaburini ama ikuharibie future. Subscribe to my channel, comment, share And tell a friend to tell a friend about our channel. Tupatane next time for episode 2 for what happened after that.